Mwaka 2021 mjukuu wangu alipata na matatizo ya ugonjwa ambao ni utapiamlo. Nilipita kwenye mfumo wa lishe duni. Kwa bahati nzuri kulitokea na shamba darasa. Ndani ya shamba darasa tulienda kujifunza mambo ya lishe. Kabla sijapewa elimu ya lishe, muda mwingine vyakula wazazi tunakuwa navyo ndani, lakini namna ya kuvitumia tunakuwa hatufanyaje, hatujui. Nilikuwa na uwezo wa kupika chakula asubuhi nikabeba hata shambani. Kile kile chakula nilichokipika asubuhi, mtoto anakula asubuhi, mchana na jioni. Kama ni ugali na maharage, ugali huwa atakula asubuhi, mchana, jioni. Ina maana mtoto nilikuwa sina muda maalum wa kufanyaje, wa kumpikia. Baada ya kupewa elimu, nilitenga muda wa kumpikia mtoto. Niliweza kumpikia asubuhi, mchana, jioni. Muda mwingine hata kabla ya saa 7 mtoto anakuwa ameshapata milo mingapi? Miwili. Na nilishauriwa makundi ya vyakula, sio wakati wote mtoto nampa ugali tu au uji tu. Mtoto tulishauriwa tuchanganye uji wa mtoto, unachanganya ngano, ulezi, tetele, vitu vyote hivyo mi ndani nilikuwa navyo, kwa sababu nilikuwa sina elimu, nilikuwa sijui namna ya kufanyaje ya kuvitumia. Nawashukuru sana shirika la Agri Connect kwa kunipa msaada wa kuku watano na vifaa vya bustani. Kwenye kuku nimejitahidi, nimezalisha ndani ya mwaka mmoja na nusu nikafikia kuwa na kuku wengi tu wa kutosha, kuku 120. Nimesaidiwa sana na wale kuku, nimeweza kuuza na kusaidia familia yangu, watoto wangu wameenda kusoma, mjukuu wangu anasoma, maisha yanaendelea na kitoweo tunatumia. Pia kwenye bustani inanisaidia sana. Kuna tenda nimepata kwenye shule, kila siku wanachuma mboga inaenda kule. Hela imefanyaje? Inanisaidia. Na washauri, una uwezo wa kujenga bustani yako hata kwenye kiroba kama maji unayo. Ukajaza udongo, ukaweka samadi, ukapanda mboga. Ukapata mboga kwa ajili ya matumizi yako binafsi nyumbani. Watoto chini ya miaka 5 ni tunapata changamoto ya watoto kudumaa. Ndugu yangu, kula kiafya, lishe bora, mpango mzima.
Kula kiafya, lishe bora, mpango mzima. Kufahamu zaidi, piga simu namba 199 bure.